Nyingine tena, harakati za Mwaikenda zimetinga hapa idara ya habari maelezo Dodoma, ambapo afisa mtendaji mkuu wa mamlaka maji safi na usafi wa mazingira Dar es Salaam DAWASA, Mhandisi Cyprian Luhemeja amezungumzia kuhusu utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maji katika mkoa huo pamoja na maeneo mengine ya jirani, na kuomba ndugu mtazamaji uendelee kumsikiliza kwa makini Luhemeja akielezea kuhusu mikakati hiyo. Asante.
Kwa hiyo mradi huu na wenyewe unakamilika na by December utakuwa kwenye operations. Kwa hiyo tunaamini sasa na Chalinze nao watakuwa wameondokana na changamoto ya maji. Mradi wa tano ambao serikali ya awamu ya sita imeamua kufanya na unaanza muda si mrefu, mradi wa ujenzi wa bwawa la Kidunda. Mama ameshatenga bilioni 388. Mchakato wa manunuzi umekamilika wote na tunaamini tutamkabidhi mkandarasi site mwezi wa 10. Sasa hivi tunasubiri tu zile clearance za kiserikali ambazo ni za kisheria ili tuweze kumruhusu mkandarasi aanze kazi. Kwa mradi huu unahusisha ujenzi wa bwawa la Kidunda lenye uwezo wa kuchukua maji trilioni 1.6 liters. Maana kwamba baada ya miaka 4 tanki likijaa, Dar es Salaam itakuwa salama hata kama mvua zitanyesha kwa muda fulani, maji tutapata. Kwa hiyo mradi huu wa tano wenye thamani ya bilioni 388 unaenda kuanza mwezi Oktoba. Na katika mwaka wa kwanza wa fedha tumetengewa zaidi ya bilioni 60 kwa ajili ya kuanza kazi. Na waziri wa fedha aliahidi kwamba inategemea na spidi ya mkandarasi, lakini bajeti yake imeshatoka na tayari mradi uko kwenye hatua za mwisho. Mradi wa sita ni mradi wa maji maeneo ya pembezoni. Dar es Salaam inakuwa kwa spidi sana, na Dar es Salaam ni tofauti na majiji mengi yanakuwa nje, hayakuwi ndani. Sasa kwa sababu yanakuwa nje, maana yake mtandao rasmi wa mabomba unakuwa ndani, afu nje kuna makazi mengi. Kwa hiyo tumeamua kutafuta pesa na tumepata pesa. Tumetenga bilioni 22 kwa ajili ya kusambaza maji pembezoni: Chanika, Chamazi, Pemba Mnazi, Kiembe Samaki, Wazaramo wana majina mabaya, Kizuri Ugonjwa. Sasa Wazaramo watani zangu sasa sijui wanawaza nini? Wanasema Kizito ugonjwa kule tunapeleka maji na sisi tukakionje maybe. Kule kuna bilioni 22 na tayari mkandarasi yuko site, wako wakandarasi wengi wanafanya kazi. Pia ni pesa pia za ndani za serikali kupitia BBR. Kwa hiyo kazi ile inaendelea. Kwa hiyo wananchi wote wa pembezoni kwenye ring kule pembeni kule wasio na wasiwasi, kazi zimekwisha kuanza. Nadhani wameanza kuona mabomba yanapita. Mradi wa saba, dunia inakuwa. Leo hapo tuko, nimeambiwa tuko mbashara, na maana yake kwamba dunia nzima inatuona. Ilikuwa Uingereza mwezi uliopita, nikaanza naona TBC. Kwa hiyo naamini hata hapa watu walioko duniani huko wanatuona. Sasa kwa sababu dunia inakuwa, na sisi DAWASA lazima tukue. Hatuwezi kuoperate kama zamani, napeleka bili kwa karatasi, mtu alipe bili ya kupanga foleni, mtu anapotaka maji aje ofisini. Hapana, hiyo dunia imeshahama. Sasa hivi ni mambo ya mtandao. Kwa hiyo tumetenga pesa bilioni 19 Performance Improvement Plan. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tunataka tu improve kila eneo, tutumie SCADA, tutumie taarifa mbalimbali. Yaani ikitokea changamoto kwenye mfumo wa maji, mwananchi asipate tabu kutufikia sisi. Ndio lengo mahususi ya hii pesa tuliotenga, na mkandarasi yuko site. Ifike mahali sasa issue ya maji isiwe hoja. Hoja iwe kutafuta pesa na kujenga nchi yetu. Kwa hiyo mradi ambao ufuzi umesha kuanza na uko kwenye hatua almost 60%. Dar es Salaam kwa sasa tunazalisha maji lita milioni 520, wakati mahitaji ni lita milioni 544. Kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2012, mahitaji ya 2022 Lita milioni 500 na 779. Sasa kwa production capacity ya sasa lita milioni 520 ni kwamba maji taka ni mengi. Kwa hiyo lazima DAWASA ije na utaratibu wa kupambana na kuboresha huduma maji taka. Kwa hiyo katika hili tumetenga bilioni 154 kwa ajili ya kuondosha maji eneo la Mbezi Beach, Kilongawima, Mbezi Beach yenyewe, Kunduchi yote. Kuna mradi tumeshapata mkandarasi yuko almost na awadi, na tunakwenda kujenga mtambo mkubwa wa kuchakata maji Mbezi Beach, lakini pia tunajenga mtandao, sababu kuanzia kwa Warioba kuja Mbezi Beach, Tangi Bovu, Kunduchi, Kilongawima yote ile haina mtandao wa maji taka. Sasa wananchi wa yale maeneo wamekuwa wakilazimika au wakilazimishwa kutumia maboza kuchota maji taka na kwenda kumwaga kwa gharama kubwa sana. Kwa hiyo inawatesa. Sasa imekuwa wananchi wanaishi kupambana na huduma ya maji badala ya kupambana na maisha. Kwa katika hili kuna pesa bilioni 154 ambayo kuna package mbili. Package ya kujenga mtambo wenyewe na package ya kutengeneza mtandao wa maji taka. Lakini pia tumetenga pesa bilioni 207 kwa ajili ya kujenga mtambo wa maji taka pale Buguruni. Awali ilikuwa ujengwe pale Jangwani, lakini wote ni mashahidi, Jangwani imekuwa ikipata changamoto kubwa sana ya floods, hadi imetishia, hadi inatishia kile kituo cha DART pale. Kwa hiyo tukaona busara ikaonyesha hapana, tusogee mbele kidogo juu. Kwa hiyo mradi wa Buguruni na wenyewe utaanza mwezi wa 10, tuko kwenye hatua za mwisho za kukamilisha masuala ya mazingira ili mkandarasi aweze kuanza. Pale tumetenga bilioni 207. Huu mradi maana yake ni nini? Unakwenda kukusanya maji yote ya Ilala, badala ya kumwaga baharini tunakuja kurusha kwenye mtambo wa maji taka. Lakini pia mtambo ule utachukua maji taka kutoka Magomeni, Ada Estate na Oysterbay. Kwa pale Jangwani tutajenga mtambo mdogo wa kukusanya maji taka, alafu tutafunga pampu inapush kwenda Buguruni. Sasa maana yake ni kwamba pia wananchi wa Masaki haina mtandao wa maji taka mpaka sasa. Kwa na wao watakuwa na access ya mtandao wa maji taka. Lakini pia kwa kuwa Buguruni, maana yake kwamba wananchi wa Tabata na wao watapata access, sababu Buguruni na Tabata ni jirani, na pia wananchi wa Buguruni wenyewe watapata access. Kwa hiyo ni tumetenga bilioni 207, tuko kwenye mchakato almost wa mwisho kupata mkandarasi, na katika mwaka wa fedha utaenda kuanza. Mradi wa 11, nimesema maji pembezoni. Sasa ukipeka maji pembezoni, maji taka tunafanyaje? Sababu usipo address changamoto ya maji taka pembezoni, maana yake una address changamoto, unajua address changamoto ya magonjwa, kipindupindu na magonjwa kama yale. Sasa hiyo sio sawa. Kwa hiyo hapo tumetenga bilioni 22 kwa ajili ya mitandao midogo wanaita off grid sanitation systems, ambazo tutajenga wastewater solution points pamoja na simplified sewer. Maana kwamba ni mitandao midogo kwa ajili ya wananchi wa kipato cha chini, na tayari kazi zinaendelea. Mradi wa 13, Dar es Salaam ni jiji la kibiashara. Hiyo hatuwezi kuikataa, ingawa Dodoma ni makao makuu, lakini huwezi kuiondolea heshima yake Dar es Salaam. Sasa katika hili tumejenga public sanitation service points. Manake nini? Manake ni kwamba ukifanya assessment ndogo, Dar es Salaam kila siku wanaingia watu sio chini ya milioni 2 kufanya kazi zao na wanaondoka kupitia njia ya Morogoro, kupitia njia ya kusini na kupitia njia ya kaskazini. Sasa wale wananchi na wanaweza wa kawaida wakifika pale mjini wanafanya kazi, baadaye wanachoka, wataoga wapi? Wanaweza kwenda kwenye mahoteli kuchukua chumba ili aoge tu, hawezi. Kwa hiyo inabidi tu wanateseka, baadaye wanapanda magari wanarudi makwao. Sasa hiyo sio sawa kwa jiji la kibiashara. Kama tunaongea biashara, kama tunaongea maisha ya kawaida, then tuendelee na maisha ya kawaida. Lakini katika jiji la biashara hiyo sio sawa. Kwa hiyo tumekuja na taratibu. Tunajenga pointi 30 za kuanzia kwenye maeneo ya mikusanyiko, stendi kubwa, tunajenga kwenye hospitali, shule na masoko makubwa. Kwa hiyo tumeshaanza na hii kazi, of course itakuwa ikamilika mwezi huu, mwaka huu wa Disemba, ndio mkataba unaosema, na mkandarasi tumembana sana.
Kwa huu mradi una thamani ya bilioni 3.3 na tunaanza kama pilot hiyo 3.3. Ukifanikiwa vizuri tuta escalate maeneo mengi. Hii tuondoe hii kazi ya watu kuhangaika. Na mwisho tuna mradi, tunanunua malori makubwa ya kutoa maji taka kwenye majumba ya watu. Tumekwisha kuanza, tunayo 13 sasa hivi ya zamani na mapya, na tunaamini kwamba wananchi wengi wamepata tabu ya kutoa maji taka majumbani, sababu wale watu wa private sector walikuwa wanapanga tu wao gharama, kesho asubuhi na hili anashuka, yaani gharama ilikuwa haiko realistic. Na hii changamoto ya mafuta duniani ndio hali ingekuwa mbaya zaidi, watu wangejipangia tu. Sasa DAWASA tumeamua kuingia kwenye hiyo biashara kupunguza hiyo tension, na sisi gharama zetu zinatokana na viwango vinavyopewa na wenzetu wa EWURA, kwa hiyo ni bei ya serikali. Sasa katika mwaka wa fedha tumetenga bilioni 1.2 kwa ajili ya kuongeza magari, maana yale tumeona yanatumika vizuri na yako busy, kwa hiyo tunaongeza pia access. Kwa hiyo kwa ufupi sana, hii ni miradi 13 ya kimkakati ambayo inatekelezwa na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, na kama nilivyoeleza sio miradi ambayo inatafuta pesa, iko site mingine kwa asilimia 90, 80, na mwisho wa siku tunataka tufike malengo. Kama nilivyosema hapo awali, DAWASA lengo letu ni kufika 100% na tutafika mwakani. Tunataka tuwe na kipande cha nchi ambacho changamoto ya maji hamna. Sisi sio watu wa kupiga kelele kila siku kulalamika maji. Kwa kipande cha nchi ambacho kimsingi ndo kina dictate mapato ya nchi, tunataka angalau tuwe na hali nzuri sana. Mwisho nimalizia kuongelea sensa. Hizi data ninazozitumia hapa ni sensa ya mwaka 2012. Sasa katika mipango ya muda mrefu kama nilivyosema kwamba tunakwenda 100% Dar es Salaam, eneo ambalo DAWASA wanatoa huduma. Lakini baada ya muda kama hakutakuwa na hatua stahiki, ile 100% itashuka kwa sababu watu wanaongezeka, demand iko fixed. Sasa katika muktadha huo, Mheshimiwa Rais ameshatoa kibali cha kujenga mradi wa maji wa Rufiji. Mpaka sasa hivi design tunatumia design za mwaka 2012 ambazo zinasema Dar es Salaam ikifika mwaka 2025 itakuwa na watu milioni 10 na maji ambayo inahitajika maji lita milioni 888. Kwa sensa hizo za mwaka 2012 Dar es Salaam sasa hivi inakadiriwa kuwa na watu milioni 8.5 na maji ambayo yanatakiwa demand ni lita milioni 756. Sasa tuna design mtambo wa Rufiji. Ningeomba sasa Tanzania twende tukahesabiwe. Kwa nini? Kwa sababu katika design ambayo tulifanya professional design tulifikiria kwamba Rufiji ilete maji lita milioni 750 kwa sensa mwaka 2012. Sasa kwa sababu mkandarasi yuko site hajakamilisha ile study yake, then tukahesabiwe sasa ili tupate figure halisi ya watu Dar es Salaam ya leo, alafu tupate projection ya miaka 10 ijayo, then ile projection tuingize kwenye design, kwa sababu tusipofanya the actual ya leo, maana yake ni kwamba tutatumia hela nyingi kujenga Rufiji na baada ya miaka 5 ijayo maji yatapungua Dar es Salaam. Ninyi wote ni mashahidi, mwaka 2013, 14, 15 Dar es Salaam maji ilikuwa ni crisis. Ilikuwa ni hoja kubwa sana kwa sababu watu walikuwa wameongezeka wakazidi design za Ruvu juu na Ruvu chini. Sasa baada ya kuinterfere ndio tumefika hapo tuliko. Sasa hii changamoto sijirudie tena, lazima tukahesabiwe. Kwa hiyo kwa mimi ambaye mtu wa maji, namba ya watu nao wahudumia ni muhimu sana na ndio basis ya design zetu. Kwa hiyo niwaombe sana, especially watu ambao DAWASA wanatoa huduma, tukahesabiwe ili hii figure tuingize kwenye hesabu, tu design mradi wa Rufiji. Ni mradi mkubwa sana na Mheshimiwa Rais amesharidhia kujenga kwa gharama yoyote, lazima ujengwe ili sasa Dar es Salaam changamoto ya maji iwe safi na salama kwa miaka mingi ijayo. Na design ya ambayo tumeshachukua tumepredict ya kwanza kabla tujapata figure za sensa zinazokuja ni kwamba Rufiji itoe maji lita milioni 750.
Sasa kama sensa zikija vinginevyo ikawa kubwa, maana yake tuta revise design. Na Rufiji na maji mengi. Kwa hiyo kwa ufupi sana, hiyo ndio DAWASA yetu, na niwaambie sasa tuko tayari kwa maswali, lakini changamoto ya maji Dar es Salaam inakwenda kuisha.